Asante sana. Mimi naitwa Mhandisi Dr. Richard Masika, ni mwenyekiti wa bodi ya TEMDO, ambapo TEMDO Kiingereza ni Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization au taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitambo Tanzania. Taasisi hii yenyewe kama jina lake linavyojieleza, yenyewe inashughulika na usanifu wa mitambo pamoja na mashine mbalimbali na hasa kwa kuzingatia mahitaji ya taifa na vile vile zile teknolojia ambazo zinaweza zikaleta ajira na pia kukuza uchumi na hatimaye kujenga hali bora na maisha bora ya wananchi. Katika teknolojia tulizonazo mojawapo ni teknolojia ya kutengeneza viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza sukari, na hilo linatokana na kwamba mpaka sasa hivi hapa tulipo kila mwaka tumeona kwamba taifa letu linakabiliwa na changamoto ya uhaba wa sukari, lakini wakulima wadogo wadogo wa sukari wapo na si wote wanafanikiwa kuuza mazao yao ya miwa viwandani, kwa sababu wakati mwingine viwanda vinakuwa uwezo wake wa kuprocess kuchakata pamoja na kutengeneza sukari wakati wa mavuno unakuwa ni mdogo, lakini vile vile panakuwa hapana ushindani. Sasa sisi tumeliona hilo na kwa kuwa ni kitu ambacho pia katika mipango ya taifa ya maendeleo ya mwaka 21 22 mpaka 25 26 lipo, tumeona kwamba tusanifu pamoja na kutengeneza mtambo mdogo wa uzalishaji wa sukari. Matengenezo ya mtambo huo yamefikia kwenye hatua nzuri zaidi ya asilimia 75, na katika mwaka ujao wa fedha utakamilika na utaanza kufanya kazi. Hilo ni eneo mojawapo ambalo litasaidia sana katika kupunguza uhaba wa sukari nchini. Lakini zaidi ya hapo tumeangalia maeneo ambayo taifa letu linatumia fedha nyingi sana za kigeni katika kununua vifaa, na hilo eneo ni eneo la vifaa tiba. Kuna vifaa tiba, ukiangalia kwamba vifaa tiba vingi vyenyewe vinaagizwa nje na ndivyo ambavyo vinasambazwa katika mahospitali yetu kwa gharama kubwa sana. Lakini vile vile Tanzania imebahatika kuwa taifa ambalo limeidhinishwa kununua madawa pamoja na vifaa tiba na kusambaza kwenye nchi mataifa yaliyoko chini ya Umoja wa SADC. Sasa ina maana kwamba soko ni kubwa. Kwa hiyo tukaona hiyo fursa iliyopo hapo, tumeanza kutengeneza vifaa mbalimbali. Kwa mfano, yapo haya majokofu ya kuhifadhia maiti, maana yake ni kwamba hizi mortuaries, maana sasa hivi serikali imepanua sana huduma za afya ambapo hospitali zimejengwa Tanzania nzima katika ngazi ya wilaya, lakini vile vile kuna vituo vya afya na maeneo mengine madogodogo ambayo yanastahili kuwa na hayo majokofu ya kuhifadhia maiti, lakini yalikuwa yanaagizwa kutoka nje. Kwa sasa hivi tunatengeneza na tayari tumesha supply kwenye baadhi ya hospitali. Kuna mitambo ile ya kuchoma takataka za mahospitali, lakini tumejiongeza zaidi kwa sababu pale ambapo panapokuwa na damu ambayo imeharibika, yenyewe mchakato wake wa kuiteketeza ni tofauti sana, au madawa yaliyoisha muda wake. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba madawa yaliyoisha muda wake yanakusanywa, wataalamu wanaitwa kutoka nje, wanakuja wanashughulika na uteketezaji wake. Ni gharama kubwa sana, zinachukua muda na ni upotevu wa fedha za kigeni. Tunatengeneza mashine ambayo kati ya mambo mengineyo huo mtambo unaweza ukafanya hayo. Vile vile kuna mashine ndogo ndogo nyingine ambazo tunazozitengeneza, kwa mfano ya kuchakata na kukausha mihogo pamoja na kusaga ili kuweza kupata unga wa mihogo. Hiyo ni mashine mojawapo ambayo tunaitengeneza. Kuna mashine ambayo inatengeneza mafuta kutoka kwenye alizeti. Sasa hii mashine sio ya kawaida kwa sababu yenyewe inatoa mafuta ambayo quality yake Ubora wake unalingana kabisa na ubora wa mafuta kutoka nje. Maana yake ni kwamba ni mafuta ambayo ni double refined na fortified. Hayo ni mafuta ambayo yanaweza kutumika mahala popote pale duniani. Kwa hiyo tumeshafikia kwenye ngazi kama hizo. Nazo hizi kama ninavyosema ni baadhi ya teknolojia tu ambazo TEMDO inazitengeneza. Lakini vile vile kuna huduma mojawapo ambayo inahusika na usambazaji wa teknolojia. Maana yake ni kwamba mashine ndogo ndogo zile ambazo zinazotengenezwa, tunaruhusu vikundi vya wajasiriamali wadogo wadogo kuja kupata mafunzo ya uzalishaji katika hizo mashine, na wanapoweza kumudu uendeshaji wa biashara kupitia hizo mashine, basi wanatoka kwenda kuanzisha viwanda vyao nje ya TEMDO, alafu tunaleta wengine tunawaanzisha tena, tunawapitisha tena kama kwenye utaratibu huo. Maana yake ni kwamba TEMDO licha ya kusanifu mitambo na mashine, licha ya kubuni na kutengeneza mashine, lakini pia inatengeneza viwanda vidogo vidogo, kwa maana ya kwamba wajasiriamali ambao watachukua hizo mashine na kwenda kuzifanyia kazi katika shughuli za uzalishaji.
Labda pengine tulitaka kufahamu, kumekuwa na baadhi ya mitazamo ya watu ambao kutokuwa na imani na wataalamu ambao wanaotoka ndani. Kwa mfano kama hapa tumeona kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinazalishwa, ukivitazama vinafanana na vile ambavyo vinazalishwa kutoka nje. Ni upi wito wako kwa Watanzania wenye mtazamo kama huu, hususan kudharau au kuwaona wataalamu wetu wa ndani kama vile elimu walionayo haiwezi katutoa hapa tulipo na kusonga mbele?
Waswahili wanasema kwamba asiye na mwana aelekejiwe. Kama huna chako cha ndani huwezi kwenda popote pale. Tumeona sasa hivi duniani kuna migogoro mikubwa. Kwa mfano sasa hivi kuna vita ya Urusi na Ukraine. Kama sisi hatutakuwa na wataalamu wetu, siku hao wanaoleta hivyo vifaa vyao na hizo mashine zao kuzitumia, ina maana kwamba wanaweza wakaamua kutu control, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaamua kutuletea au kutokutuletea. Lakini vile vile tukumbuke kwamba vifaa hivyo vinavyoletwa hapa kutoka nje vinaletwa kwa fedha za kigeni, na pamoja na kwamba ubora wake ndio ni mzuri, lakini mazingira na matumizi yake hayakutengenezwa kuzingatia kile ambacho kiko hapa nchini mwetu. Manake ni kwamba kule kudumu kwake kunakuwa si kwa namna, si kwa kipimo kile ambacho kile kitu ambacho kimetengenezwa hapa ndani kinajiendesha au kinaendeshwa na kudumu, kinaendeshwa na kuwa durable na kudumu kwa muda mrefu kama hivyo vingine. Ila pia la muhimu hapa ambalo nafikiri ndilo la kuzingatia ni kutoa wito kwa Watanzania kuthamini kile ambacho kimetengenezwa na wataalamu wetu sisi wenyewe, kwa sababu kwanza kinatumia sehemu kubwa ya malighafi ambazo sisi tunazizalisha hapa hapa ndani. Pili, inatengeneza ajira, kwa sababu wale wanapotengeneza vifaa kama hivyo, ina maana kwamba tayari ni ajira tumeipata hapa nchini mwetu. Na tatu, inakuwa ni sehemu ya kukuza ubunifu ambao unaweza kufikia ngazi hata ya ku export baadhi ya hivi vifaa kwenda nchi za nje. Vile vile niongezee tu kusema kwamba ukienda kwenye mataifa ya nje, wapo wahandisi wazuri sana wa Tanzania ambao wanafanya kazi kwenye viwanda ambavyo vitu vyake vinaletwa hapa nchini mwetu. China ukienda kuna wahandisi wa Tanzania wanafanya kazi kwenye viwanda vyao. Ukienda Japani kuna wahandisi wa Tanzania wanafanya kazi kwenye viwanda vyao. Ukienda Marekani, hata kwenye NASA juzi juzi hapa tumeelezwa kitengo kimojawapo cha usanifu kinaongozwa na Mtanzania. Manake ni kwamba wahandisi wetu ni wazuri, wanaweza. Ni swala tu la kuamini na kuthamini kile ambacho kinazalishwa ndani ya taifa letu.
Watu wanawafikiaje sasa wakihitaji kuwafikia?
Sisi TEMDO tupo Arusha, maeneo ya Njiro, lakini teknolojia Iko kila mahali. Teknolojia imeshatufikisha kwenye kila simu ya kiganjani ambayo kila Mtanzania Watanzania wengi wanayo, na hasa wale ambao wanapenda kutumia teknolojia zetu. Lakini vile vile unapokuwa kwenye unatumia kompyuta, ukikaa pale ukiingia kwenye mtandao, ina maana kwamba tayari uko TEMDO. Andika tu TEMDO na hapo hapo utaona website yetu imejitokeza, utaona Instagram imejitokeza, utaona Facebook imejitokeza, na maelezo juu ya products zetu tunazotengeneza yote yako pale, ikiwa ni pamoja na ubora wake. Lakini vile vile ukitaka mashine ambayo imetengenezwa kukidhi mahitaji yako maalum, nayo pia unaweza ukatoa oda kama hiyo na ukatengenezewa.